Hello guys, hope you're cool, hope you're good. This is Usabasi Corner with your celebrity master at josphatjonao. Interact with us everywhere at Usabasi Corner on Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Like, share, subscribe, comment. Yeah, show some love, man. These are something legit true Chanua Squad. We have our first episode, second episode done, and this is the third episode on Chanua Squad. Na niko na my vijana hapa, my boys. Hii ni boys club ama sasa ni gani?
Hii ni boys club.
Sasa wapige intro zao, then tuende kwa what we need to talk about today, sio? Naanza na piga intro tukienda hivyo.
Sawa, mimi naitwa Malcolm. Mimi ni first year hapa Kopa. Na pia niko Instagram unanipata kwa Omangi, handle Omangi, @Omangi. Fresh.
Ni Viki. Viki unanipata Insta tajiri 040.
Yo, it's your boy Manu. Insta at Siwoi.
Yo, ni Faith hapa, Insta Cheche Junior 254.
Kuna Boniface Boni anapenda kusumbua Maingi. Maingi, unataka kusema nini?
Ai, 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 nalamba ile.
Eh? Unataka kusema nini? Unataka kusema nini bro? Si useme kitu moja. Eh?
Nalamba ile.
Leo manze sina nataka kuchanuana hapa bana. We bro code yako ishaifika wapi? Wewe uko na bro code to which extent? Kwanza, do you believe in bro code?
Ilikuwa ubro
Eh? Eh.
club, club.
Mwangi kama Maingi.
Yeah, ni sasa.
Una believe in bro code?
Mimi. Ah. Mimi si believe in bro code.
Mbona?
Ah, na believe aje na bro code na bado atanisaliti one day.
Ah. Na so wewe pia hakuna msanii anaweza kutrust kama bro wake. Utamsaliti pia.
Hakuna.
Eh.
Mimi nimekuwa na mabro.
Eh.
Wamenitoka do vitu madem.
Eh.
Then mbona ni kutrust? Kama naweza toka manzi, mbona ni
Bro anakunyoroshea bibi.
ananyorosha bibi, mbona nianze kutrust mwanaume?
Ama labda bibi pia uko namfanya fita kamwa.
Kwani ni wote nisifanyi fiti? Ai. Haiwezi kuwa hivyo.
Eh.
Nikicheza kuna boy nimecheza manzi yake amenyemelea kwangu. Unaniambia sichezi fiti mimi? Na simtobokei.
Eh.
Ai.
Ay, ay, ay. So like wewe tuseme, oh, we believe in bro code, that bro code exists.
Ah, never.
Yeah. Kukutoka na kukufanyia ile kitu.
Kutoka ni hivyo tu.
Wewe unaamini in bro code?
Yeah. Mimi
To which extent?
sio sana vile juu mi pia nishaitokwa bana.
Alafu nilitoka ukarichiwa bro wako akasemaje?
Toka tu design yenye hata unamtrust then umetrust then anakutoka tu bana. So sio vile.
So like on bro code bado uko 50-50. Bro na wewe?
Mi siamini bro code vile sana, but naweza aminia sekta kidogo, lakini sekta ya mademu hivi hapo naye zi hakuna.
Hakunango bro code huko. I feel like kama msana najirespect tu, like kaa tuseme mimi najirespect tu ile once nimejua hii ni kitu yako siwezi hit. Juu najua usha hit hapo. Mbona ni like nakula penye wewe usha like usha tembea alafu tena na kanyaga hizo steps. So wewe pia unasema
Mi hiyo sekta ya bro code, sekta ya mademu nayo zi.
Na mnalalamika tu kwa madem. Na wewe Viki. Eh?
Mi siamini.
Amini bro code. Ai man, na nimeona nyinyi kama bro mnatembea. Bro.
Mimi naaminia sana.
Eh. To which extent?
20% umeachia nani? Ama ni ya mademu?
Na madem pia.
Unajua like mimi basically mi huwa nasemaje, like once msee una respect, like uko nayo respect, unajua hii ni kitu ya bro wangu, sifai like kufika hapo. Alafu pia kuna saa zingine pia naweza weka bro code kando juu ushaikuwa, let's just tuongee sasa, tuseme uko na bro wako, si ndio? Viki, let's say wewe ni bro wangu nakuchukua kama bro, si ndio? Alafu like leo niko na maybe si tuko chuo wote, unaona? Alafu na call, madhe ni aje, niko chini manze, sina do ya diet. Alafu madhe like amesema nitakuwekea jioni, unaona? Na mimi madhe amechelewa kidogo, Hey, Viki manze, si unichangamkie kiasi huku. Umechangamkia leo. Tena kesho same same thing imehappen, tena umechangamkia. Siku ya tatu unaweza nichangamkia?
Aiwa. Wapi?
Utaanza kuongea huyu jamaa. Alafu sasa hapo unaona like kama mdem. Unajua mdem anaweza kuweka hata one month. Hawezi lalamika. Maingi testify na kujua.
Hivi ni kweli manzi anaweza kuweka, lakini pia mwezi ya kwanza, pili, obvious ya tatu ataanza tu kukucheza.
Utakuwa umepitia.
Si ati atakuonyesha ati anataka kutoka. Ataanza tu kidogo kidogo akutoke tu.
Nini ita lead to that?
Yeye si provider wako. Si provider wako. Hakuna venye anaweza kukulea. Eh, iko hivyo.
But wewe unaweza lea dem?
Mi naweza lea dem bila stress, ile design. Si ati ananikalia story ya difu, nampea food vizuri, kiroma nampea. Lakini story ya ati nimjenge do, ati dressing code, sijui nini, hairstyle, hiyo ni ujinga.
Hiyo ndio kitu the last thing you can do.
Apigia wakuru wake awaambie.
Na maybe tuseme dem yuko kwako after that food. Maybe kuna kitu yeye anataka tu umprovidie, si food.
Nini hiyo? Njwanga. Ah, zi. Yeah, if it's that, kani njwanga nampea na nampea chakula. Lakini mambo ya hairstyle, shauri zake, si ako na wazazi wake. Wakuru wake anafanya kazi gani?
Hiyo ndo kazi yao.
Kazi ya wake.
Basi pia unajua tukisema Biblia pia, huwa nasoma Biblia bro.
Aha.
Biblia huwa inasema sijui ati you'll go with your wife ama your girl, you leave your parents. So unajua pia na believe ataacha wazazi wake.
Unajua sijaoa.
Eh?
Umeniuliza manzi yangu, si bibi yangu. Unacheki? Iko hivyo sasa.
Hapo umenishinda. So
Yeah, alafu kuna story fulani kwa nataka kuambia sasa ya bro code. Unajua unaweza kuwa na best dem just for keeps. Si ati wewe utakuwa unasema ni manzi yangu, but yeah, best friend, but wewe utakuwa unatuambia huku ni manzi yako juu every time uko na yeye, but hamwezi
Lile like mi najua huyu ni best yangu. Hamwezi fanya ile mambo.
fanya ile mambo, unacheki. Then unajua saa wewe unaniambia ni manzi yako, huyu best yako, yeah, ili nisimkatie.
Ndo usimkatie.
Alafu huyu best yako anajua nyinyi ni mabeshte tu, nothing happens. Then mi nakuja hapo napata nothing happens, nikipita na yeye huyu, unajua huyu atakuwa ananiambia, atakuwa anafikiria maybe nimekusaliti, unacheki, nimesaliti hiyo bro code, but si hivyo. Wewe haukuwa na intention ya kunyandua ama story kaa hizo. Then mi nimeingia hapo nataka kumdate romance na tuendelee na hiyo maisha yetu. Then wewe uko hapa tu, wewe ni unataka tu best, alafu unasema nimekusaliti, but though huyu dem anasema mdate ni ile ni for friends tu, unacheki?
Na basi unajua like unaweza kuna like pia diwe najua kuna ule tu dem ako close na wewe sana hadi una feel like hautaki kuona boy mwingine.
Yeah, but ameanza kuniwekea lawama. Insecure na hata si manzi yangu
Eh, si manzi yako bado hutaki hata kuona boy mwingine amekam on her side.
obvious, lakini kasi mnyandui, unajua sometimes we talk, namwambia vizuri, ah, najua wewe si wangu, lazima wewe tu unaenda kugawa. So nampea time pia yeye anatoka juu akipata pia mi nagawa huku nje, asikuwe na insecurities. Yeah, juu najua si wangu na yeye si wangu, siko hivyo. Mi naenda nacheza, afterwards tunapatana, akipata opportunity aenda kupigwa zake, anaenda anapigwa zake, then anakuja tu tunapatana, best tunaendelea, siko hivyo.
Okay, sa maybe wewe how do you explain bro code?
Nini ubro code? Mi nasema ubro code ni place yenye your brother is so open to you. For example, nakuanga na best anaitwa Alex, ako so open to me. Akiachwa ananiambia ameachwa, akipata mwingine ananiambia ameachwa. So naweza muadvise. For example, mi namwambianga vizuri, juu umeachwa, acha nikuonyeshe. Mi naendanga namwambia, ah, this is best for you. Unacheki? So ni bro code. Juu for example, si mimi nimemsaidia kuchagua. So siwezi enda kukula hapo juu nimemwambia huyu dem ni poa kwako. So siwezi. Aya, akisota ataniambia, aki bro, sina pesa ya kupeleka manzi yangu out. Unacheki? Naweza muokolea hapo. Akiniambia sina pesa ya kudishi, namuokolea juu najua nilimuunganisha na huyu manzi. Na huyu manzi lazima apelekwe out, si ndio? So lazima niwasaidie amkeep happy.
Sasa wewe bro code una explain like msee ako open to you.
Yeah, msi ako open to me, anifichi chochote. Kaya nataka manzi yangu ananiambia, walai Boni uko na manzi poa. I wish ningekuwa na manzi kaa wako. Zi, inakuanga hivyo. I wish ningekuwa na manzi kaa wako. Ambia sawa, nitakusaidia kutafuta lakini wangu just toka.
Ilikuwa lazima uniseme.
Hii, kama unataka wangu unaweza kutafutia ka huyo, but wangu.
Mimi nataka wako.
Yeah, iko hivyo.
Ah, Boni. Vicky, wewe una describe aje bro code?
Bro code. Ni ile mko open na no man. Ile mnaaminiana. Sasa kuna kitu huyu msee anaweza fanya mbaya.
Okay, sawa. Na sasa tuseme kama umesema ni ile hadi maingi wewe. Umesema hiyo like bro code ni msako open to you na wewe umesema mnaaminiana na bado unasema you don't believe in bro code.
Wacha nikwambie, bro code, mimi nasema sasa side yangu kukataa kuaminiana ni hiyo design sasa. Yeah, najua bro yangu anaweza nitoka. But if he is only open, anifichi chochote. Najua kuna yule bro atakuja kuambia wale Boni uko na manzi poa, I wish naweza pata kaa huyo. Naanza kupata insecurities. Kitu ya kwanza nikimwona akiwa na manzi yangu, lazima nipate insecurities. Juu alishaniambia kitu ya kwanza. Si unacheki? But hapo hiyo openness ndo inanisaidia, najua hiyo pekee ndo naweza sema bro code ninakuwa. Juu kako open na mimi ananiambia Boni naweza taka dem kaa wako. Najua hajaniambia dem yangu. So nitamwambia bro naweza kusaidia kupata dem kaa wangu. So naangalia dem yangu venye anakaa, kaa ni light skin. Najua huyu jamaa pia taste yake ni hiyo ngozi, si ndio? Nikipata kuna space kwa meno, unacheki. Nikipata kuna space kwa meno, then lazima nifanye nini? Nitafute hiyo space. Huyu nikipata anaambia bro, bro, perfect. Either chukua hii ama nikuachie yangu. Ndio sasa.
Oh, so unaweza mwachia.
Naweza mwachia manzi yangu kama nimeshatosheka na yeye. Si ati nimetosheka na yeye. Ile design anataka manzi yangu na alikuwa anataka manzi anafanana na wangu. Nimemtafutia manzi anafanana na wangu. So siko sawa.
Nikaa kuna manzi mwingine kwa amekuchizisha. Naona venye unaangalia.
Ni venye nimeona manzi yangu akipita. So lazima ninge confirm kwanza.
Guys, this is Usabasi Corner TV on YouTube, Instagram, Facebook, Twitter @UsabasiCorner on TikTok. Yeah. Na it was Chanua Squad episode 3. Yeah, na tuko naongelea story ya bro code manze, kama does bro code still exist ama bro code ishaikuwa? If you feel so, just drop there hapo kwa comment section. Na if you have something that ungetaka tuongelee pia ama tuchanue ya bros, tuchanue madem pia, enda tu hapo kwa comment section, type hapo hivyo, nda read, nitafute geng yangu ya vijana kaa nane hivi, tupige story tu tuchanuane, si ndio? Haina haja uone bro akiumia tu manze, ati juu ya mapenzi ama sijui juu ya kufake to impress someone, si ndio? Yeah, acha I think our next episode nafaa tuongele pia hiyo stuff, like unataka kufanya vitu you're not capable of doing kuimpress mse fulani, ama unataka kuaccess kitu unajua tu like inakuwaste ama inakuumiza ndo uimpress mse fulani, si ndio? On YouTube @UsabasiCorner, subscribe manze. On my personal handles @josphatjonao. Boni, handle zako tukikuja hivi.
Yeah. Tuseme tu zako.
Boni amekataa ati niseme tu zangu. Yeah, so my handles Josphat Jonao, Josphat.